Hodi. Wenyewe?
Karibu.
Ah, sisi hatukaribii sisi watu wa nje. Salamu aleikum.
Waalaikum salam, karibu.
Salama mzima wewe?
Mzima.
Sasa tunamuulizia meneja, yupo meneja?
Meneja.
Meneja.
Meneja yupo huku.
Sio meja, meneja.
Meneja yupo hivi kwa nyuma hapo.
Huku.
Eh. Wewe mwangalia tu hapo mpaka mwisho utamwona.
Mpaka huku niende.
Eh.
Wote, twende wote sasa. Haya mambo sisi wa kutoka kuingia ndani. Ana amesema hapo nyuma wapi? Ah, ndio mlango.
Hebu angalia.
Meneja?
Huyu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi ndugu yangu?
Sasa kwema shangu.
Kwema.
Mzima wewe?
Salama vipi baba?
Ah, safi.
Ndio.
Sasa nimekuja kule reception ndo akaniambia bwana nije kuona huko, akasema yupo huko, akaandika mkimbia.
Amejai muda mrefu ndugu yangu.
Muda mrefu sijakupitia machoni shekhe.
Karibu bwana.
Asante kwema.
Kwema kabisa.
Nikasema hii mvua imetuvuruga.
Ah, la.
Kuna mvua ilipiga mawingu ile bila hata kuonana shehe, nikasema hapana. Sasa hivi na msimu huu.
Naam.
Vipi hali bwana?
Ah, safi tu hali yako.
Salama.
Sasa huyu rafiki yangu anaitwa Mbembe.
Huyu eh? Ah, sawa.
Sasa nikasema safari hii shehe wangu lazima nije.
Eh. Eh. Ndio.
Tuweke kule kama kawaida.
Ala. Hapa tena. Unaelewa?
Kwanza vitu vipo.
Hapa wanakosaje ndugu yangu? Wanakosa hapa mtu anakosaje?
Na mimi shehe wangu kama kankosa shehe.
Hawapo.
Kankosea mimi kuja kunitaarifu. Ndio nikasema ukimya huu umekuwaje ukimya huu shehe wangu?
Mimi mwenyewe nikaona gap refu nikasema huyu amejai kasafiri huyu.
Usafiri vipi?
Kaenda kuvuna chaza na pweza.
Sasa usikie, shika vitu vyetu hivi. Kupoza.
Mbona hii sasa? Si wawili?
Hii si ya kwangu mie.
Ya huyu.
Sasa ya kwangu mie ikate humu mweke huyu. Yaani inakuwa kama mbili baba.
2500, 2500.
Kasema kwanza aone kwanza, alafu by then alafu atakuja kulipia.
Ah. Tumuonjeshe.
Muonyeshe kwanza. Sema tuko fulu na tena.
Basi sawa. Na vitendea kazi. Amejai wewe.
Sasa zito, hebu fanya mambo washe wangu. Weka tuweke kwanza mapema.
Basi haina shida. Ah, haina shida.
Sawa.
Twende.
Tangulia basi tufanye chambo, nitakufanya chambo.
Twende, twende. Ila amejai kitambo.
Muda mrefu zito. Sasa mimi nakutegemea.
Wewe kuangusha amejai.
Hujawahi, ndio maana nasema mimi nakutegemea wewe sana.
Haya sawa. Sasa tushafika na. Sasa hapa mzigo kwa umu. Hivi na baadaye naona muda si mrefu kile pale nacho kitakuwa na maana hivi ndio avilagi njaa vyumba hivi.
We. Sasa swadakta sie tuachie tuendelee shughuli zetu.
Wewe si unaelewa?
Sasa tuingie sisi watu wa nje tu.
Ndio. Sasa sikilizeni. Hapa sauti iwe ndogo. Sasa makelele wakishtuka mimi naharibiwa kazi.
Sasa tupige kelele akhe.
Sawa.
Hatupigi kelele shekhe.
Haya, poa. Taratibu hapa.
Sasa sawa, sina shida.
Haya.
Sawa.
Mzee, taratibu.
Hakuna
Haya.
Sasa tendea kazi. Tendea kazi shekhe.
Subiri basi bwana.
Na shughuli zako. Taratibu sasa. Upande kushoto, upande kushoto.
Tulia. Tulia, tulia.
Na kikozi. Sasa si mende yake.
Bwana sasa ile Mende sasa wewe umenitoa kule nani kijijini kuleta kwa ajili ya hii ya mende bwana, staili ya mende.
Sasa nilijua mimi nilijua amebadilisha staili, hawatumii tena mende. Sasa mende kila siku mende.
Bora ingekuwa ya nyoka au ya kenge au ya mbuzi. Hizi ya nini?
Sasa alafu hata mende mwenyewe akija kugundua kwamba natumia staili yake, huwa atatushtaki yake.
Unaweza kushtaki.
Mbona ziko nyingi, kuna mijusi, kuna mijusi kafili, kuna hata angetumia hata nani ya ile kuna ile ya popo kanyambingu, angetumia hata ile yake.
Ya ngedere. Aiwa, ewa, hiyo.
Sasa tutabadiliki kila siku mende mende. Mimi mende tushamzoea mende.
Ya nini kuleta huku bwana?
Hata angetumia hata ile ya jongo. Unajua kuna ile ya jongo, jongo au nini, angetumia hata ile.
Ile ya kunesa, ya kunesa.
Sasa amesema kelele. Hebu nisikie. Hebu angalia tena kuna mabadiliko. Mende kila siku mende, shamzoea mende sisi.
Ngoja.
Watoto hata mabadiliko hawana, kila siku mende tu. Hebu nisikie. Endelea kuangalia, kachukulia kule. Nenda kuangalia kule shaka. Ni mende tu mende kila siku mende.
Kuna jambo? Yale yale tu. Hebu sikie. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Nini tena? Eh?
Hebu sikie usije. Astaghfirullah.
Wacha nije na mimi bwana, kuzuri huko.
Mimi kunifanya huko usije nishike.
Nini tena?
Mimi kunifanya hivi kweli mimi?
Amije.
Kweli ama macho yangu.
Wacha tuone wote.
Asubiri kwa wewe chuko. Huko usije sikia. Usije bwana. Wallahi. Ni wallahi wake Mungu mnachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa nini wewe?
Hebu bebe sogea usiku usije.
Eh?
Yaani mtu anakunjwa kama atakufa. Hebu sikie. Hebu twende twende huko.
Nini? Ah bwana wewe wacha niangalie.
Twende huko msikie.
Bwana niache niangalie bwana.
Bebe hebu twende hebu sikie bwana.
Ah wewe mbona umeangalia?
Mimi si nakuleta hebu sikie.
Wewe si mgeni wako. Huku sichungulia. Wewe si mgeni wako mimi bwana.
Hebu twende.
Kwani makala mambo mazuri sina mimi niangalie.
Meneja. Meneja. Meneja, wala sio tukubali meneja.
Wewe unajua niache mimi nikaangalie.
Meneja, meneja. Meneja. Hebu toka njoo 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 haraka. Haiwezekani. Yaani kweli mama Bilai kunifanya mimi hivi mama Bilai.
Wewe meneja.
Shida nini jamani?
Hebu meneja sikia meneja. Hebu mtolee mama Bilai.
Amije vipi? Nani?
Yule ni mke wangu mama Bilai, yuko huko mama Bilai, nimemuona mama Bilai. Yule mke wangu shawangu yule.
Mimi nilikuwa sijui.
Ndio unajua sasa nikwambia, ndio maana nikwambia usichungulie. Yule mke wangu mimi amsha mama Bilai.
Unajua Amije unanichanganya. Wewe unanichanganya. Sasa shida tatizo nini kwani?
Yule mimi nimekuja hapa sikutegemea kama nitamkuta mle. Ndio maana nikasema mama Bilai mke wangu nimemuona na mtu ndani, naomba mtolee mama Bilai niondoke naye na nitafanya fujo.
Aha.
Nitafanya fujo mimi na bloga yule.
Ah, hamna kufanya fujo. Hapa mimi ofisini kwangu. Na malipo ni hapa hapa duniani. Wewe unapochukulia haki za wenzio? Wewe unachukulia haki za wenzio unawachungulia wewe?
Nani hebu namna mwite mama Bilai.
Ah, sasa tufanye kitu kimoja.
Mama Bilai nimemkosa mama Bilai mimi.
Hapa bado dakika 5 tu anatoka.
Dakika 5, nisubiri dakika 5.
Sasa Amije.
Basi utaratibu wa muda.
Amije, hebu nisikilize bwana. Eh bwana, zile hela si bado zinaendelea? Zile tulizokupa.
Hela bado iko kwenye kazi.
Sasa kama tumekupa zile hela kama zinaendelea basi wacha mimi nikaendelee kuangalia.
Uende ukaangalia.
Mbebe wewe mzima kweli wewe?
Niache nikaangalie.
Yaani wewe nakwambia mke wangu utakwenda kuchungulia tena, si ndio? Hebu acha pumbavu.
Si ndio kazi yetu?
Hebu naomba mwite mama Bilai.
Au sio kazi yetu?
Bana wewe una fujo.
Si na vyumba vimeandikwa majina ya sehemu, si kuna Munich, si kuna Chicago, Moscow, Beijing, Paris.
Sawa.
Sijui kwa mtoto.
Wewe hiyo sio shughuli yako kwa sababu mimi nipo kazini, usije ukaniharibia kazi yangu.
Mimi nitolee mke wangu.
Mkeo ni nyumbani kwako, hapa ni mteja.
Umeona?
Na bado dakika 2 tu.
Babilai.
Mama Bilai. Baba, na umeenda ngapi yake?
Nimeenda sita, unasemaje?
6.
Amije.
Wewe Amijei?
Amije.
Tuondoke.
Amije.
Amijei?
Amije. Amije. Sasa bwana, bado si hela zile bado zinasomeka au?
Hela bado inafanya kazi sasa.
Sasa kama inafanya kazi acha mimi nikaendelee kuchungulia kule.
Ukaangalia hapo, mwangalie mtu wako.
Nikaangalie shauri yako mzigo wako.
Wewe mzee.
Nakwambia.
Mama Bilai, Mama Bilai, Mama Bilai, Mama Bilai, Mama Bilai, Mama Bilai.